Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike.
E bwana, kipi ambacho kimejili hapo kwenu kwa upande wa Simba wakati mkifanya mazoezi, mambo yakoje?
Mimi nafikiri kama mlivyosikia kuna tafarani toka hapa na hapa na pale. Moja ni sehemu ya mchezo wa mpira wa miguu, lakini kimsingi jambo lilofanywa lilikuwa si jambo jema, kwa sababu kwa mujibu wa taratibu za sheria ya bodi ya ligi, kabla mchezo mgeni anatakiwa afanye mazoezi, lakini kimsingi kilichotokea kitufurahisha, lakini otherwise yote kwa yote ndio mpira.
Nini ambacho kimejili zaidi kwenye eneo hilo? Kitu gani kimetokea?
Moja, kuna baadhi ya maafisa wa Simba ya usalama wamekamatwa kwa sababu ikaonekana wamefanya fujo, lakini kimsingi wakati mazoezi yanaendelea, ghafla ikaonekana mkuu wa mkoa wa Mwanza amefika katika hilo eneo, lakini watu wakahoji, mkuu wa mkoa amefika sawa, lakini Simba leo inafanya mazoezi na wewe mlezi wa timu ya Pamba, na tunajua siku zote unaombea ushindi timu yako ya Pamba, imekuwaje kuja kuangalia mazoezi? Akadai kwamba kuna pata taarifa kwamba kuna vurugu za hapa na pale zimetokea, lakini kimsingi mimi nafikiri niwahi kuzungumza mapema, kila mmoja anajua this is football, ndio mpira wa miguu ulivyo. Umeshafikia katika hatua ambayo baada ya kusimama katika burudani, mpira unakwenda katika uadui sasa.
Je, kuna viongozi wa Simba wanashikiliwa na jeshi hilo la polisi?
Siwezi nikatamka moja kwa moja aidha wapo au wasiwepo, lakini mimi naamini msemaji ndio atakuwa na taarifa zaidi katika hilo.
Na mazoezi kwa Simba yanaendelea ama yamesitishwa kwa wakati huu?
Kwa hali halisi jinsi ilivyo na mambo yalivyotokea, mazoezi yalisitishwa.
Yaani kwamba mkuu wa mkoa ameingia uwanjani kilazima wakati Simba akifanya mazoezi,
Mkuu wa mkoa hakuingia, aliishia getini, akataka kuingia.
amezuiwa na Simba.
Watu wakamwambia kwamba haiwezekani kuingia, lakini cha ajabu kuna vurugu ikatokea. Mwandishi,
Na inaonekana kwamba kuna baadhi ya viongozi pia, baadhi ya walinzi wa Simba wamekamatwa. Je, taarifa zikoje? Kama wewe mwanachama wa Simba umezishuhudia hizo taarifa?
ni kweli, mimi mwenyewe nimeshuhudia hilo jambo, ni kweli, na mimi mwenyewe Mwenyezi Mungu amenusuru katika hilo jambo, ni kweli. Lakini hii ni vita, na niliwaambia wana Simba mapema, tunakwenda kucheza katika mkoa wa Mwanza, tunakwenda kupambana vita, lakini inshallah wasivunjike moyo, wanachama wa Simba waje, washabiki wa Mwanza waje kesho kuja kuisupport timu yetu ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Inshallah, mimi naamini matokeo tutapata.
Na kwa upande wako kama mwanachama wa klabu ya soka ya Simba, kwa hili umejifunza nini?
Moja niwaambie kwamba wana Simba tuna vita kubwa mwaka huu. Kimsingi napiga kelele muda mwingi naeleza juu ya hii vita, kwa sababu unaweza kumkuta mtu ambaye amepewa dhamana ya kuongoza watu, pia na yeye ana hisia, na yeye ana timu ambayo anaipenda, na yeye mwingine anawezekana akawa anataka Simba isipate matokeo. Otherwise yote kwa yote, mimi nafikiri kwamba ni mpira, tuendelee kupambana ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kutimia.
Na kwa sasa kipi ambacho kinaendelea hapo?
Hakuna, tumeshatoka uwanjani, kila mmoja ameshakaa katika eneo lake ambalo anastahili kukaa. Kimsingi mimi nafikiri tukutane kesho, kwa sababu Waswahili wanasema usiku wa deni hauchelewi kucha.
Ina maana kwamba hii leo Simba haikufanya mazoezi.
Tumefanya mazoezi, lakini nafikiri hatukufanya kwa asilimia kubwa kama ile ambavyo ilivyokuwa inahitajika.
Okay, ungependa kuambia nini wanachama wenzako wa timu ya soka ya Simba?
Tuendelee kupambana, wasivunjike moyo, tuendelee kuwapa support wachezaji wetu. Otherwise hivi yote kwa yote ndio mpira wa miguu. Siku zote nasema bila miguu sio mchezo wa kistaarabu. Kuna muda mwingine uhuni unaingia, kimsingi ili kuona kila jambo linakwendaje.
Je, jambo hili halitaweza kuwatoa mchezoni?
Hapana, itutoa mchezoni. Tuna wanajeshi waliokamilika, tuna wanajeshi wanajua kupambana, wameshaenda kwenye nchi nyingi, wameshakutana na vikwazo kama hivi. Mimi nafikiri watakuwa vizuri, watakuwa sawa sawa, tuendelea kupambana.
Nikushukuru sana.
Asante sana.